Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ama baad, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia katika masiku haya kama Jumamosi, Jumapili na siku ile ya Jumatano. Muda ni kama huu saa 3 kamili mpaka pale takriban saa 4 kamili. Ni muda wa kujisomea, maanake tunasoma katika hali ya kutumia maswali. Ni muda mzuri pale watu wamerejea kutoka katika makazi yao, katika shughuli zao mbalimbali, wamerudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika kidogo, lakini tunatumia fursa hii kwa ajili ya kujielimisha na kuuliza maswali yale ambayo pengine wakati mwingine yamekuwa yanatusumbua katika vichwa vyetu. Kwa hiyo karibuni tuweze kushirikiana pamoja. Tumia namba ya simu ambayo ipo katika runinga yako utupigie, na vile vile wakati unatupigia tunakutafadhalisha, tunaomba upunguze sauti ya runinga utuweze kutusikiliza moja kwa moja kupitia simu yako. Alo mtazamaji.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Isa bin Muhammad, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Mashaallah Sheikh Isa. Naam, swali lako Sheikh Isa.
Swali langu ni kuhusiana na swala zima la bima,
Ndio.
yaani fatwa yake ikoje? Wengine wanasema kwamba haina shida, wengine wanasema yaweza kuwa usiumwe, kwa hiyo haijatumika, au unaweza kawa umeumwa sana ukatumia zaidi ya kile ambacho ulitoa. Sasa labda utoe kwa kasi ni usahihi wake ukoje?
Biidhnillahi tabaraka wa taala. Sheikh Isa, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Haya,
Naam, huyo ndugu yetu Isa ametufungulia kipindi chetu kwa siku yetu ya leo. Tunaendelea kupokea namba za simu zenu. Alo, kupitia mtandao wa WhatsApp.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi? Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Fadhil Abdi kutoka Malawi.
Halo. Halo.
Halo, nakusikia?
Sauti imekatika. Labda kule studio muangalie pengine. Alo mtazamaji?
Naitwa Fadhil Abdi kutoka Malawi.
Fadhil.
Ndio,
Kutoka wapi?
kutoka Malawi.
Malawi. Naam, akhi Fadhil kutoka Malawi. Swali lako.
Haya, ilikuwa naulizia kuhusu hii sijida ya kisomo,
Naam. Unaulizia kuhusu nini?
sijida ya kisomo.
Sijida ya kisomo. Okay, naam.
Endapo mtu yupo katika mazingira ya kawaida tu anasoma na akafika katika sehemu ambayo anaweza kusoma,
Ndio. Aha, endelea.
unanisikia?
Nakusikia, naam.
Lakini ikampaswa tuseme asujudu.
Je, itakuwa na lazima aelekee kibla au popote tu alipoelekea?
Kwa hiyo swali lako ni kuelekea kibla.
Ndio la kwanza hilo.
Swali la pili?
Na swali la pili, mathalan siku ya Ijumaa endapo umefika msikitini mapema tu alikuwa analeta dhikri,
Naam. Ndio. Ndio.
lakini ikafika hadi akapanda khatibu, je, una uwezo wa kuendelea kuleta dhikri au unatakiwa ukatishe dhikri ili uweze kumsikiliza
Khatibu.
na dhikri yako kama kawaida?
Okay, nimekupata vizuri Sheikh Fadhili, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Basi haya, sawa, shukran.
Barakallahu fik Sheikh Fadhili kutoka Malawi kule, ndugu zetu Waislamu mashallah kutoka Malawi tumewapata leo, tumekuwa ni fursa nzuri. Tunapenda kuona ndugu zetu mbalimbali katika mataifa mengine nao wanashiriki na sisi katika kupata haya maalumati. Halo mtazamaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Fatma Mohamed, natoka Mbezi Beach.
Dar es Salaam hiyo.
Nilikuwa na swali naulizia kuwa wanasema, nimesikia Mtume sasa amekataza kuwa tusiuamini uchawi.
Naam. Sawa.
Lakini sasa mfano nauliza, unaweza ukawa umelala alafu ukaamka umekuta umenyolewa nywele au umechanjwa chale.
Naam. Ndio.
Je, hapo sasa itakuwaje?
Okay. Kwa hiyo umelala pengine ukaamka ukuta umekatwa nywele.
Nywele zimenyolewa labda kipande, alafu una chale labda hapo usoni. Kwa hiyo hapo ninatakiwa niamini kuwa ni uchawi au nifanyeje?
Okay. Basi inshallah ukhti Fatma, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu.
Inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali yenu kupitia nambari za simu ambazo zipo katika runinga yako na tuweza kutuuliza maswali mbalimbali. Alo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Mfaume Makame kutoka Songea.
Ibrahim Makame.
Mfaume Makame.
Mfaume. Mfaume kutoka wapi?
Naam.
Kutoka wapi Sumbawanga?
Naam.
Naam?
Mfaume
Kutoka wapi?
kutoka Songea.
Songea. Naam, Sheikh Mfaume, swali lako.
Swali langu la kwanza, mtu akisha kufa kuna si 3, 7, si 40, hivi ni halali ni haramu?
3 na ngapi? 40.
Naam.
3 40, si ndio?
3, 7, 40. Je, inasihi?
Okay, nimekupata vizuri inshallah. Fanya subira Sheikh Mfaume, nitakujibu baada ya muda mchache.
Inshallah, shukrani.
Barakallahu fik Sheikh Mfaume na swali letu zuri hilo. Naam, tunaendelea kupokea maswali yenu kupitia Halo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Adija Juma, natoka Kenya.
Mashaallah. Naam, ukhti Khadija, swali lako.
Mwanamke akipewa talaka tatu, mume aje amtake tena, wanaruhusiwa kuregeana?
Okay, nimekupata kurejeana, si ndio?
Ndiyo, amrudie tena, atake mrudiane, yafaa?
Naam. Okay, inshallah fanya subira ukhti Khadija, baada ya muda mchache nitakujibu. Au una swali jingine?
Sina.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Naam, huyo ni ukhti Khadija kutoka Kenya kule na swali lake hilo, masala haya ya talaka. Naam. Halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji.
Hello.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari hapa.
Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Niko Bukoba Kagera.
Jina lako nani ndugu yangu?
Naitwa Mudi Kati Haruna.
Mudi.
Mudi Haruna.
Mudi Haruna. Okay, una swali gani Sheikh Mudi?
Ndio.
Swali lako nisikilize kupitia simu yako Sheikh Mudi, usinisikilize kupitia sauti ya runinga au ya televisheni yako.
Kwa mfano umefiwa,
Ndio. Endelea na swali lako Sheikh Mudi.
ndio.
Endelea na swali lako.
Kwa mfano umefiwa na mtu ambaye ni wa karibu na
Naam. Endelea Mudi. Sheikh Mudi. Mudi.
ndio, labda amekufa wakati labda mlikuwa unamdai au anakudai, amekufa ila alikuwa anakudai.
Naam. Naam. Okay, nimepata, nafikiri nitakuwa swali lake nakusudia namna ya kulipa lile deni. Naam, bahati mbaya simu yake imekatika Sheikh Mudi. Halo mtazamaji kupitia WhatsApp. Halo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Maulidi Halfani, niko Mwanza.
Naam, swali lako Sheikh Maulid.
Swali langu liko kwenye sijida tilawa hapo.
Naam.
Ni kwamba kwenye sijida tilawa hapo, je, mtu anaruhusiwa kusoma sura ya sijida tilawa wakati ukiwa kwenye swala?
Kwa hiyo nataka kujua kama ndani ya swala inafaa kuisoma, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Basi inshallah fanya subra Sheikh Maulid, baada ya muda mchache nitakujibu.
Asante.
Barakallahu fik Sheikh Maulid kule kutoka Mwanza. Halo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu? Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Hanafi Almasi kutoka Dar es Salaam.
Naam, Hanaf. Una swali gani Sheikh Hanaf?
Naitwa Hanafi Almasi kutoka Dar es Salaam.
Naam, swali lako Sheikh Hanafi.
Swali langu nilikuwa nauliza kuhusiana Bi Aisha ni mama wa umma.
Ndio.
Bi Aisha
Naam, endelea. Ehe.
kuhusiana na
Unataka kujua kwamba
Muawiya.
Bibi Aisha ni mama wa umma na amefanya nini? Sheikh Hanafi.
Nasikia watu wanasema kwa
Ehe. Unasikia watu wanasemaje?
ita
Kwamba mama Aisha alifanya nini?
za mashaka kuzungumza ni kweli?
Kwamba mama Aisha alifanya nini? Alipigana vita? Au anakatika katika Sheikh Hanafi, au labda naona mtandao unasumbua kidogo. Basi inshallah. Alo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp. Alo mtazamaji. Oh, tatizo kuna mtandao la mtandao kidogo. Alo mtazamaji kupitia mtandao wa kawaida.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Salim Nasoro, niko Mpanda Katavi.
Mashaallah. Swali lako Sheikh Salim.
Sasa mimi nilikuwa nataka niulize, binadamu anapokuwa ameshafariki huwa anazikwa.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuzikwa kaburini, kaburi ndio kunakuwa kuna makazi au kuna mahali pengine huwa watu wanaenda?
Yaani lile kaburi sio?
Naam.
Ehe, kwa hiyo unauliza kama linakuwaje?
Yaani kaburini watu wale wakishazikwa ndio wanakuwa ndio maisha, watu wataishi kaburini mpaka siku ya kufufuliwa, au kaburini ni sehemu tu ya kupita, labda kuna mahali watu wanapelekwa?
Ah, okay. Basi inshallah fanya subira Sheikh Salim, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah, shukrani sana.
Barakallahu fik Sheikh Salim, huyo wa jina wangu, na swali lake hilo zuri, ni watu wenye kuonyesha na hofu siku ya mwisho. Kwa hiyo nataka waelewe haya ni mambo katika ilmu za ghaibu. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdulmajid Haruna, niko mkoa wa Kagera, Bukoba vijijini.
Naam, swali lako Sheikh Abdul Majid.
Swali langu ni kwamba
Ndio.
wanasema kwamba mtu akifa
Ndio.
kila kitu chake kinaisha,
Ndio.
lakini sasa wanasema kwamba sasa mbona wanaombewa dua kwamba wanawatumia zawadi
Zawadi ya dua.
zawadi ya dua
Aha. Okay.
alafu wanachoma ubani yani.
Okay, basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu Sheikh Abdul Majid.
Haya, inshallah.
Barakallahu fik. Naam, tunaendelea kupokea maswali. Huyu ndugu yetu Abdul Majid kutoka Bukoba vijijini na swali lake zuri sana hili katika masala ya misiba hii inapokuwa imetokea, nini hatua za kufanya? Watu wengi tunafikiri pengine ni maamuzi ya kimila au kamazoea, lakini kumbe ni ibada hii. Kwa hiyo imeishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taratibu zote ameziweka. Halo mtazamaji. Halo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu? Halo mtazamaji, nipenda kujua jina lako na uko wapi? Halo mtazamaji. Naona amepotea, mtandao unasumbua kidogo wa WhatsApp. Halo. Naona amepotea kidogo, kuna tatizo la mawasiliano, lakini inshallah kila mtu jaribu tu kukaa sehemu nzuri ili kuweza kutupata vizuri. Tunasikitika pale ambapo swali linakuwa linaulizwa alafu mtu anapotea hewani. Kwa kweli inauma, kwa sababu mnasikia mara nyingi watu ni wengi wana hamu ya kuuliza maswali, lakini wanakutana wakati mwingine na mtandao unakuwa na matatizo. Inshallah kila mtu ni hadhi yake na bahati, basi kuweza kujitahidi kaa sehemu nzuri, alafu hakikisha mtandao wako upo juu kabisa, alafu unatupigia ili uweze kutupata vizuri na isiwe ni kwenye kusumbuka. Ni masala ya kutafuta kusoma, na ni vizuri nyakati za usiku hizi ukiweza kukuta watu bado wamekamacho wanataka kusoma, ina maana watu wanapenda kuijua dini yao. Kwa hivyo ni vizuri tukatulia na kuweza kusikiliza masala mbalimbali. Alo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp. Alo mtazamaji. Naona kidogo mtandao wa WhatsApp upo chini sana, umekuwa mawasiliano ni magumu, lakini inshallah wajitahidi kupiga hivyo hivyo taratibu, inawezekana akabahatika kuweza kutuuliza maswali mbalimbali. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza na tujue kwamba. Halo mtazamaji kupitia mtandao wa kawaida.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Zuberi, napiga kutoka Dar es Salaam.
Mashallah, Zubeiri wa Dar es Salaam. Swali lako Sheikh Zubeir.
Naam, swali langu
Naam.
tunatambua, mimi natambua maelekezo ya kumshughulikia maiti kwamba maiti mtu anapotokewa na mauti mambo manne yanampasa:
Naam. Sawa sawa.
kuoshwa, kukafiniwa, kuvishwa, kukafiniwa kwa maana ya kuvishwa sanda na
Kuvalishwa sanda. Kwanza anakoshwa, anavalishwa sanda, anaswaliwa, anaenda kuzikwa.
kuswaliwa, halafu kuzikwa. Na hena kuswaliwa na kuzikwa.
Naam. Ndio.
Sasa katika hiki kipengele cha kuzika, nini kinafata baada ya kuwa mmeshampeleka maiti kaburini, mmemweka chini, mmemfukia? Baada ya hapo ni hatua zipi zinafuata? Kama ni dua, ni dua zipi? Nasema hivi kwa sababu kwenye maeneo yetu mengi Baada ya kumzika maiti wetu tunamsomea tarakini.
Ndio. Okay.
Ehe, anasomewa tarakini. Bila tarakini manake inaonekana kama maiti huyu hajazikwa.
Ndio, ndio.
Nini hukumu ya tarakini hii?
Okay. Kwa hiyo unataka kujua hukumu haswa ya talakini maana yake.
Ya tarakini ikoje?
Basi inshallah Sheikh.
Sasa maana kwa sasa hivi kumetokea tena baadhi ya watu wanaipinga, wanasema mkishazika basi mmezika, dua ile inafanywa na dua za kawaida na ndugu zake na vitu kama hivyo.
Okay.
Nini hasa msimamo halisi wa itikadi halisi katika hii Islam?
Wa kisheria, basi baraka inshallah Sheikh Zuberi, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Alaikum. Haya, sawa.
Barakallahu fik. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, huyo ndugu yetu Zuberi kutoka hapa Dar es Salaam na swali lake hili zuri kwa sababu. Alo mtazamaji kupitia mtandao wa WhatsApp.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Nipo Bububu Zanzibar.
Bububu, unaitwa nani?
Swali langu nauliza pia kwamba ukiingia
Samahani ukti, una jina lako nani kwanza? Halo? Oh, sorry. Mtandao kidogo unasumbua, kwa hiyo watu wanashindwa kutupata vizuri. Halo, halo mtazamaji.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mama Tariki, nipo Lindi.
Mama nani?
Mama Tarik.
Mama Salim.
Tariki.
Salim, Mama Salim kutoka wapi?
Niko Lindi.
Kutoka wapi?
Lindi.
Lindi. Naam, ukti Mama Salim, mama yangu. Naam, jina la Mama Tarik.
Ehe.
Swali lako Mama Tarik.
Swali langu mimi na mdogo wangu aliolewa, lakini kwa mume kule ukatokea ugomvi, wakakorofishana, mwanamke akawa anadai talaka, bwana akamwambia mimi sikupi talaka yako, nenda kashtaki popote.
Naam. Ndio. Ndio.
Akawa anaendelea kudai ile talaka kwa muda wa miaka 6, yupo pale nyumbani.
Allahu Akbar.
Yule bwana haji, hamjui anakula nini wala nini, wala hawajaonana kwa muda wa miaka 6.
Naam.
Yule mwanamke yule mdogo wangu akaamua kwenda kwa kazi au tuseme kwa shehe
Ndio. Sawa.
kwenda kutaka suluhu pale. Yule bwana akasema kama yeye anataka nimpe talaka yake, basi mimi anirejeshee mahari yangu.
Mhm.
Akarejeshewa mahari yake, lakini yule mdogo wangu hakukaa eda,
Ndio. Ndio.
akaolewa na mume mwingine. Je, hii ndoa ambayo alikuja kuolewa itakuwa ikoje?
Hakukaa eda.
Manake siku na ukishaachika kunatakiwa ukae eda.
Ndio.
Ye kwa vile anasema alikaa nyumbani miaka 6 bila huduma ya aina yoyote na akamrejeshea mahari yake ili ampe talaka yake.
Ndio.
Sasa hii ndoa ya pili alokuja kuolewa iko sawa au ikoje?
Okay. Okay. Basi inshallah Mama Tarik, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Haya haya, sawa.
Barakallahu fik. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV. Tuna maswali hayo takriban 12, 13. Tumebakiwa na simu mbili tu, halafu tutafunga kipindi cha kwanza. Tukipata mapumziko tutarejea kipindi cha pili. Halo mtazamaji.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Saidi Idi, naongea kutoka Babati.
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 Mashaallah. Naam, Sheikh Saidi, swali lako.
Ndiyo.
Uliza swali lako basi Sheikh Saidi.
Swali langu nauliza hivi,
Ndio.
nika muda wa swali, ati muda wa swali kabla hujafika nikawa nimesali swala kabla ya swala ya jamaa ikafika, nikaswali nikamaliza. Baada ya kumaliza swala nikawa nimeondoka. Je, ile swala itakuwa ni sahihi? Nimeswali kabla ya swala ya jamaa, itakuwa ni sahihi kwangu?
Kabla ya jamaa sio? Okay, inshallah. Fanya subira, baada ya muda mchache Sheikh Saidi nitakujibu inshallah. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, Tumebakiwa na swali moja tu.
Ndio. Ndio, nimeswali kabla ya jamaa.
Sawa, nimekupata vizuri Sheikh Saidi. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Naam. Wapendwa watazamaji, tuna swali moja tu limebakiwa katika kipindi chetu cha kwanza cha kuchukua maswali. Halo mtazamaji? Halo mtazamaji? Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Hatibu Hussein Mohamed kutoka Kondoa.
Hatibu Kondoa. Naam, swali lako Sheikh Hatibu.
Na Hatibu Hussein Mohamed kutoka Kondoa.
Naam, swali lako Sheikh Hatibu.
Swali langu bwana, kuna watu ambao kwamba wanatoka dawa kama siku 40 au miezi 4.
Wanafanyaje?
Wanatoka dawa kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu,
Ah. Naam.
labda siku 40 au miezi 4.
Naam.
Halafu pale nyumbani kuna baadhi yao hawaachi labda pesa, labda akasema bwana, anaulizwa vima, mke wake anamuuliza matumizi vipi, unaondokaje hapa?
Naam.
Anasema hivi, swali rakaa mbili kutawakali ala Allah, Mungu atakupa tu, hamna wasiwasi.
Allahu Akbar. Naam, naam.
Sasa mimi nauliza hivi kwamba kule kumtegemea Allah, na anasemekana kumtegemea Allah sababu au bila sababu, Mwenyezi Mungu anakuruzuku.
Ndio.
Hata kama utatoka ukamtegemea Allah, Mungu anakuruzuku. Sasa kwa wale wenye imani kama hii ambao kwamba wanatoka fi sabilillah na huku nyumbani hawajaacha matumizi, wanasema Mwenyezi Mungu atakulisha pale rakaa mbili, Mwenyezi Mungu atakupa chakula.
Naam. Ndio. Naam.
Je, tawakali kama hii kisheria inajuzu? Na kama haijuzu, hem tuwekee tawakali inatakiwa namna gani?
Basi barakallahu Sheikh Hatibu, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, kipindi chetu cha kwanza kimemalizika cha kuchukua maswali. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaingia kipindi cha pili cha majibu ya maswali yenu inshallah.
Sana ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib wa ala ali wa ashabi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumidin wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu cha pili cha majibu ya maswali yenu ambayo tumetoka muda mchache kuyakusanya ili tuweze kusikia yako katika hali gani. Naam, swali letu la kwanza, ndugu yetu Isa kutoka Dar es Salaam, yeye alikuwa anauliza kuhusiana na bima, hukumu yake. Kwa hakika sheria ya Uislamu bima imeitilia doa kwamba si jambo ambalo ni zuri na lina lengo zuri Mara nyingi bima hizi zimekuwa malengo yake ni kuwatapeli na kula mali za watu kwa dhulma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msile mali zenu kwa dhulma baina yenu, kwa maana haitakiwi kuchukua mali ya mwenzio ukaila kwa dhulma na ujanja fulani. Kwa hakika bima, wakati mwingine utakuta bima za afya, bima za magari, lakini wanachuoni rahimahumullah kama kina Sheikh Uthaymeen na wengine wameeleza ya kwamba itakapokuwa mfano bima ya kitu ambacho ni cha dharura kama vile kuwa mtu na gari, kumiliki gari au chombo kama ndege au sijui ni nini, vyote hivi ni vitu ambavyo unalazimishwa kisheria au kama serikali inakulazimisha kuwa nayo, basi unaweza kuweka katika gari yako katika chombo cha usafiri. Kwa hiyo akasema Sheikh Uthaymeen kwamba itakapokuwa pengine limetokea tatizo katika gari lako, matokeo yake imetokea tatizo na unatakiwa ulipwe, basi hakikisha unachukua kile ambacho umechangia tu, usiongeze zaidi ya hapo. Hii itakuwa umekula mali za watu, ukichukua zaidi utakuwa umekula mali za watu kwa dhuluma. Lakini kuna bima nyingine ambazo ni hiari, hulazimishwi, kama ya afya, si masuala ya nini, mitandao ya simu wakati mwingine nao wanatutangazia mambo ya bima na vitu kama hivi, hutakiwi kujiunga kwa sababu wengi katika wao wanatumia njama za kutaka kula mali za watu kwa dhulma. Kwa hiyo tujihadhari na wala usidhani kwamba wanakudhania katika kheri. Hii ni uoga na kutokokuwa, ni ile hali ya kuwa na wasiwasi wa kiafya na kimaisha, kwamba labda yuko siku nitapata madhara, kwa hiyo nitabidi nihudumiwe. Lakini alhamdulillah, mara nyingi unakuta watu wengi wanaweza kaishi miaka mingi hajawahi kulazwa hospitalini mpaka amefikia kutokuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni kudra za Allah. Subiri, jipange vizuri, kaa vizuri na akiba yako ya mali ya fedha, tengeneza maisha yako vizuri. Imetokea tatizo, watu watakuchangia, imeshindikana, umepoteza maisha, umemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujihadhari na hizi bima ambazo sio za lazima. Naam, ndugu yetu Fadhili wa Malawi, yeye alitaka kujua katika sijida ya kisomo katika mazingira ya kawaida kuelekea kibla, je, ni sawa? Kwa maana mtu hayuko ndani ya swala, alafu anasoma Qur'ani, kuna sehemu inaitwa sijida tilawa. Maana ukisoma sehemu unakuta sehemu imepigwa mstari katika aya fulani na mwisho kimechora kialama fulani hivi cha nembo fulani ambacho kinakutaka ujue kwamba hapo ni sehemu ya kusujudu. Kwa hiyo anauliza kuelekea kibla ni lazima? Naam. Tena inatakiwa basi ukiwa na udhu, maana unatakiwa kusoma Muislamu Qur'an, hasa watu ambao wameshabaligh. Kwa hiyo watu ambao wameshabaligh ni vizuri wakisoma Qur'ani wawe katika udhu. Kwa hiyo ni vizuri ukifika sehemu ya sijida uelekee kibla, alafu usujudu sijida moja tu, na chini ya ile wakati unasujudu ile sijida unasema sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kwa hiyo hii ni dhikri ambayo unaisema katika ile sijida ya tilawa, sio unasema ile ambayo ya swala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la, la, hiyo inakuwa ni ndani ya swala, hiyo ni ya swala, lakini hii ya tilawa unaleta hiyo na unaisema namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri ukaelekea kibla, labda utakapokuwa hujui kibla kiko wapi. Kwa hiyo unaelekea kokote, biidhnillah tabaraka wa taala utapata fadhila za kisomo chako hicho. Alitaka kujua vile vile dhikri siku ya Ijumaa. Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya dhikri zangu, nafanya adhkari subhanallah subhanallah, natumia vidole vyangu namtakasa Allah. Hasa khatibu amepanda juu ya mimbar, je, niendelee kufanya dhikri zile? Hapana. Inapoanza khutba ya Ijumaa hutakiwi kufanya lingine lolote isipokuwa kumsikiliza khatibu, kama ambavyo tunasikia mara nyingi kwamba siku ya Ijumaa akishapanda khatibu ala mimbar kwamba ni lazima tunyamaze na tumsikilize, na yote atakafanya chochote. Hata pengine unakuwa mtu ameshika kalamu yake kama hii, alafu anachezea chezea namna hii, na huko khutba inaendelea, anakuwa hana swala siku hiyo na imebatilika Ijumaa yake, kwa hiyo ameikosa. Kwa hiyo ni vizuri kila ulichokuwa nacho kuweka kiweka chini, ukatulia, ukamsikiliza khatibu nini anachokisema. Kwa hiyo si vizuri kufanya nini, kuendelea na dhikri nyingine au kusoma labda Qur'ani hali ya kuwa khatibu ana khutubu. Unatakiwa ufunge msahafu, ufanye nini, umsikilize khatibu. Naam. Ndugu yetu Fatma wa Mbezi Beach, Dar es Salaam anataka kujua kwamba Mtume ametukataza tusiuamini uchawi. Na je, wakati mwingine tunaamka asubuhi mtu anakuta pengine ana chale au anakuta nywele zimenyonyoka. Je, aache kuamini kitu kama hicho kwamba mbona hivi sasa? Ni ukweli kwamba hapana, uchawi upo, sio kwamba tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamini uchawi. Uchawi tunatakiwa kuamini kwamba upo, lakini tunachotakiwa kuamini ni kwamba hauwezi kukudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo vizuri sana mama yangu, mama dada Fatma, tuchukue taratibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam za ulinzi wa usiku. Kwanza anasema unapotaka kuingia kulala, tawadha udhu wako kama unakwenda kuswali. Alafu ingia kitandani kwako. Kabla ya kuingia kitandani kwako, fanya adhkari, jisomea Ayatul Kursi, muawadhataini, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nasi na kul huwallahu, soma mara tatu tatu, alafu jipulizie, toa shahada, lala mkono wako kulia, Hakuna mchawi, hakuna shetani, hakuna jini yoyote anaweza kuja kukudhuru biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini unapoamka pengine ukajikuta una chale au pengine nywele zimenyonyoka, sema inawezekana pengine ni mimi mwenyewe nimejitia kucha mwenyewe usiku ikaonekana ni chale, au nywele zimenyonyoka, inawezekana ni panya amekuja akatafuna nywele zako. Kwa hiyo wala usio na mashaka, yani usiweke ile hofu. Tunachotakiwa mara nyingi kuondoa ile hofu, na ndio ambayo inaweza kukumwangamiza watu. Ndio maana tunaambia hata ya maradhi ya corona, tunamshukuru rais wetu na Allah, tunasikia kama anaumwa basi ampe afya na ampe nguvu. Ni kwamba watu ametuondoa hofu ya maradhi ya corona Tanzania, na alhamdulillah watu wanaishi bila wasiwasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi, na wale ambao wametangulia kama ni kweli kwa corona, basi Allah wajalie kila la kheri huko walipo. Kwa hiyo usiamke ukiwa na hofu, tegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua dhana nzuri kwa pengine labda nywele zako zimenyoka, una tatizo la kiafya, kwa hiyo nywele zimefikia kunyonyoka, chale zimetokea, pengine kuna wewe mwenyewe umejikwaruza usiku wakati umelala bila kujua. Kwa hiyo usiweke tu ile wasiwasi katika nafsi yako, lakini uchawi upo, lakini haumdhuru mtu isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu Mfaume wa Songea, yeye alikuwa anataka kujua nini ya hukumu ya baada ya msiba kutokea, watu wanakaa kuna 3, sijui kuna 7, kuna 40. Ndugu yangu katika imani, 3 zimekuja thibiti katika mke. Mke anapokuwa amefiwa na mumewe, watu wa karibu wa maiti, na wanatakiwa kukaa, mke anatakiwa kukaa siku miezi 4 na siku 10 mke. Hiyo ni eda yake ya kufiwa. Siku 3 ni siku za kuomboleza, zimethibiti katika sheria. Lakini si kwamba ile siku ya 3 natakiwa tukae tuandae chakula na vinywaji, watu wale wanywe, ili wanakuja kumrehemu yule maiti. Au siku ya 7 au siku ya 40. Na 40 ndio sana sana watu, mtu akishafariki ifika siku ya 40 wanaweka maturubai, wanaweka mikeka, na wakati mwingine turubai na msiba huu umetokea pembezoni mwa msikiti tu, basi swala ya alfajiri inaadhiniwa mpaka inakimiwa, eti watu wamelala kwenye ile turubai, wamekuja kumpa pole ndugu yao aliyefiwa kwamba wamemjali na wanaiogopa mauti, kwa hiyo wamekuja kumsaidia, wanaacha kwenda kuswali. Huu ni uzushi, hii ni bid'a. Tunasema ni uzushi katika dini ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha kuwataka watu walale katika msiba hizo siku 40 eti ndugu yetu amefiwa, kwa hiyo tunaenda kulala kwake. La, hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala mwaka ukimalizika, sababu kuna watu wengine mwaka ukimalizika wanafanya tena kukaa pamoja, wakaleta dua, wakaleta ubani na vyetezo, wakaanza kuomba dua. Haya yote hayakuthibiti. Kinachotakiwa, watu wanafikiri tukisema hivi kwamba tunakataza kuwaombea dua maiti wetu. La, tunachosema ni kwamba msiba ukitokea, ndugu yako amefariki, mzee wako amefariki, muombee dua siku ile na kesho yake na kesho kutwa yake, kila siku. Usiache kumwombea dua utakapokuwa umemkumbuka, na katika dua zako mbalimbali muombee dua ndugu yako, mzee wako, baba yako, mwanao na mtu mwingine. Lakini hakuna siku kwamba Mtume amepanga kuna siku 7, siku 40. La, haya ni mambo ya kizushi, yamezushwa katika dini ya Allah na yanaharibu na yanamkosesha haki marehemu, kwa sababu utakapokaa kimya mpaka usubiri 40 ndio uanze kumwombea dua maiti, ni dhulma. Kwa hiyo ni vizuri kila siku kumwombea dua ndugu yako. Naam. Dada yetu Khadija wa Kenya alikuwa anataka kujua kwamba je, mtu akitoa talaka ya tatu, maana sio talaka tatu, kwa sababu tumeshakataza Waislamu kutoa talaka tatu kwa pamoja. Hili ni jambo Mtume amelikasirikia na mtu atakwenda kuadhibiwa mbele ya siku ya Kiyama. Tunasema talaka ya tatu imefikia, mke ameachwa, anauliza, je, kama mwanamke amepewa talaka ya tatu yafaa kumrejea yule mkewe, yule mume kumrejea mkewe? Hapana, inafaa lakini kwa taratibu, kwa maana ya kwamba inatakikana huyu mwanamke aolewe na mwanamume mwingine, huyo mwanamume mwingine amwache kwa ridhaa yake na kwa sababu za msingi, kisha ndio amalize eda yake kwa huyo mume aliyekuja kumwoa. Eda ikimalizika, ndio yule mume wa kwanza aliyekuwa mume wa kwanza ndio anaweza kwenda kumposa, na yule mwanamke ana haki ya kukubali au kukataa. Kwa hiyo akikubali, basi unatoa mahari upya na maisha yanaanza upya na talaka zinaanza upya, kwa sababu hii ni ndoa mpya kabisa. Kwa hivyo itafaa kwa masharti hayo, lakini kama tutafanyika ujanja, kwa sababu kuna kitu kinaitwa muhallil wal muhallila, kuna mhalilishaji na mhalalishiwa. Maana anatafutwa mtu anakwenda anamuoa yule mwanamke kijanja, alafu anamuacha baada ya siku mbili tatu, ili yule mume wa mwanzo aweze kumrejea. Hii ni haramu, na Mtume amesema mal'un, almuhallil wal muhallila la, mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa lao hilo. Kwa hiyo watu tuogope masala haya ya talaka, usitoe, usiwe na hasira za kuachia mara nyingi talaka. Tuishi na wake zetu, tupendane na waume zetu vile vile kwa mapenzi na maisha ya furaha. Tusiwe ni wenye kutamka mara nyingi talaka na kutotoa talaka hovyo, sababu tutakuja kujilaumu baadaye. Naam, ndugu yetu Mudi wa Bukoba anasema Nilipata swali lake nafikiri lilikatika kidogo, lakini alikuwa anasema amefiwa pengine na mtu fulani wa karibu, alafu au sasa sio wa karibu.